Hapa ninakupa elimu. Ni kweli kwamba si rahisi kupata pesa kutoka kwa wafadhili, kutoka kwa wazungu, lakini kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya ambavyo vinaweza vikaongeza chance ya wewe kufanikiwa kupata pesa zao na zikaingia kwenye mradi ambao unataka kuufanya na ukasaidia wanajamii na hapo hapo na wewe ukapata maisha. Sasa hapa nakupa tips kadhaa ambazo unapaswa kuzifanya wakati unaandika proposal yako. Kitu cha kwanza, hakikisha unaandika story ambayo ina mguso. Tell a compelling story. Elezea hilo tatizo ama hicho ambacho unataka kukifanya kwa namna ambayo ni story ambayo kweli inagusa wale ambao unawaandikia, inagusa mtu yote yule ambaye ataisoma kwamba kweli hili tatizo kweli lipo na lina madhara makubwa. Waelezee jinsi ambavyo wakitoa pesa zao zitaleta tofauti, zitaleta matokeo chanya kwenye hicho kitu ambacho unataka kukifanya ama kwenye hiyo project. Lakini jambo la pili, be transparent and accountable. Hakikisha unakuwa mwazi na unajionyesha kwamba wewe ni mwajibikaji. Wafadhili wanataka kujua kwamba wanataka kuona pesa zao zinatumika vizuri na zinatumika kwa mafanikio pia, wisely and effectively. Be transparent about your budget and how you plan to use the donated funds. Hakikisha kwamba unakuwa mwazi kuhusiana na bajeti yako na jinsi ambavyo unapanga kutumia hizo pesa ambazo unaziomba. Be sure to also provide a regular updates to donors about your progress. Hakikisha kwamba unawaonesha, unawapa updates wale wafadhili kwa kile ambacho unakifanya, umefikia hapa, unawapa mrejesho. Lakini jambo lingine na kukumbusha, hakikisha kwamba unaifanya process ya wao kukupa pesa zao iwe rahisi. Make it easy to donate. That is, make sure that your donation process is simple and straightforward. Hakikisha kwamba hiyo process ya wao kukuchangia ni rahisi, haiwasumbui, haiwafanyi wahangaike. You can do this by using a secure online donation platform or by accepting donations over the phone or by mail, vitu kama hivyo, tumia simu, tumia hivyo njia ambazo nafikiri kwamba ni rahisi, hazitawahangaisha au hazitawapa kazi ngumu wale wafadhili. Lakini jambo lingine, personalize your outreach. Wafadhili bana wanataka kujihusisha na organizations ambazo wanajisikia kwamba wanahusika nazo. Hakikisha kwamba unawafikia wale wafadhili ambao wanapenda kufanya kitu ambacho wewe ndo hicho hicho unachotaka kukifanya wewe. Hii hapa ni muhimu sana. Make sure kwamba unawajua wale wafadhili unawaomba pesa ni wafadhili ambao wanapenda kujishughulisha na tatizo ambalo unataka kulishughulikia kwenye project yako. Hicho ni cha muhimu sana. Lakini hakikisha kwamba unawashukuru wafadhili. This is very important to thank your donors for their support. You can do this by sending them a handwritten thank you note or by including them in your regular updates. Hakikisha kwamba unawashukuru, unatafuta namna ambayo unawaonesha mrejesho wa shukrani kwa kile ambacho wamekifanya kwenye project yako. Sawa? Ni muhimu sana hiyo. Lakini kingine na kuongezea ni kwamba target your audience. Not all donors are the same. Some donors are more interested in supporting certain types of causes than others. Identify your target audience and tailor your outreach accordingly. Hii nimeshakwambia kwamba target your audience, audience yako ama wafadhili gani ambao unawahitaji. Hawa wafadhili ambao unawahitaji hakikisha ni wale ambao wako interested kufanya kile ambacho unapenda, unawaza wewe kukifanya. Kuna wafadhili ambao wanapenda sana kushughulika na watoto yatima. Kuna wafadhili ambao wanapenda sana kushughulikia watoto wa mtaani. Kuna wafadhili wanaopenda sana kushughulika na watu ambao labda wana watu sober houses labda. Kuna wafadhili ambao wanapenda sana kushughulikia wazee. Kuna wafadhili wanaopenda sana kushughulikia sijui watu wenye kansa, sijui watu ambao sijui wana matatizo gani. Yaani kuna wafadhili hivyo, wengine ni mambo ya kiroho, watu wanashughulika na mambo ya kiroho. Wewe una project ya kufanya mambo ya kiroho, kuhubiri Injili. Make sure kwamba unajua audience au unajua audience yako. Usije ukawapelekea mambo ya kiroho, labda watu wanapenda kufanya tu kutoa fedha zao kwa ajili ya kuhubiri Injili, Ukawapelekea mambo ya kusaidia wavuta bangi ambao ni kazi nzuri, lakini sasa they are not interested kufanya hicho kitu. Au labda wewe unapelekea project ya kuanzisha sijui ya shule ya muziki labda sijui ya vitu kama hivyo. Hakikisha kwamba watu unaoandikia umewajua wanashughulika na nini. Hicho ni kitu cha muhimu sana. Sometimes unaweza ukatumia social media pia. Social media is a great way to connect with potential donors and tell your story. Use social media to share updates about your cause, post photos and videos and run. Unaweza ukatumia social media kufanya hivyo, inawezekana. Lakini kitu kingine ambacho kama ukiweza kukifanya, unaweza ukakifanya ni kupartner with other organizations. Unaweza ukajenga mahusiano na organizations nyingine. Unajua kwa kufanya hivi inaweza ikakusaidia kupata wigo mpana wa kufikia wafadhili mbalimbali ambao usingeweza kuwafikia tu wewe mwenyewe, na hawa wafadhili wakawa tayari kutoa fedha zao. Tafuta opportunities kama inawezekana za kupartner na organizations zingine na ukashare mission yako. Lakini kitu kingine ni kwamba jifunze ku attend events, hudhuria matukio kadha wa kadha, attend. Hii ni njia ambayo unaweza ukakutana na potential donors, wafadhili muhimu na kujifunza ni kitu gani ambacho wanapenda wao kukifanya ili na wewe ukajiingize kwenye kile ambacho unataka kukifanya. Muhimu na la mwisho la kukumbuka ni kwamba kupata pesa hizi zao ni kitu ambacho kinaweza kikachukua muda na jitihada nyingi. Kwa hiyo usitarajie sana kupata mapesa mengi, madolari mengi kwa usiku mmoja tu. Ingawa hilo linawezekana, miujiza ipo, hatukatai. Just keep working hard and building your relationships with potential donors. Hakikisha kwamba unafanya kazi kwa bidii, tengeneza mahusiano na wafadhili ambao unajua kwamba hawa ni watu muhimu, wanaweza wakatoa hela zao, and anakuhakikishia eventually you'll start seeing results. Asante. Raphael Mtui ndio jina langu, hapa ni RGS TV. Tafadhali bonyeza neno subscribe uwe memba wetu. Hii hapa ni chaneli yako, usiache kufanya hivyo.